Sema ni za zamani au ni mpya, lakini mimi nimeingia na TFF, nimekuwa partner wa logo hii ya shirikisho. Kwa hiyo mimi ndo nina haki ya kuingiza jezi hizi, kutengeneza na kuuza jezi ya Taifa Star.
Na tangu umesaini ule mkataba wako umeanza kuleta jezi?
Jezi zetu tunazizindua rasmi kesho.
Unazozizindua kesho, kwa kuwa mwenyewe umeziona na hizi zinafanana?
Logo zinafanana.
Lakini muundo wa jezi na design kwa ujumla sio hii.
Lakini logo zinafanana. Yaani mimi nimekuwa hii ndio dhamana yangu mimi niliopewa na federation.
Umepewa hiyo federation nembo.
Kwa hiyo mimi ndio nina haki ya kutengeneza, kuuza, kusambaza jezi ya Taifa Stars.
Na tangu umepewa kuna mwingine aliyekuwa na mkataba labda ulikuwa haujaisha? Hapana, hakuna.
Hapana, hakuna.
Kwa hiyo tangu ile umesaini hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuleta jezi.
Hakuna. Hakuna.
Sasa kama wewe hujaizindua huyu kapataje?
Si ndio
Ameota.
amefanya michezo.
Ameota.
Anafanya michezo.
Kwamba logo yako itakuwa hii.
TFF wanafanya michezo hao watu, wanafanya michezo.
Wewe si hujazindua. Wewe ina maana hapa nchini hatujui logo yako. Sasa huyu kajuaje hii logo?
Sasa wanaingia kwenye mitandao.
Na maana hiyo ndio maana ya swali la DG.
Wanaingia kwenye mitandao wanaona logo ya TFF ni hii. Kwa hiyo wanaijua hawa watu.
Ndio maana ya kugushi.
Wewe na kwako iko hivi hivi.
Ndio.
Muonekano na nini inafanana na hii.
Ndo
Inafanana Mheshimiwa Waziri.
unanipa shaka.
Hapana, pasina shaka kwa sababu logo ya TFF ni hii na nayo hapa hata kwenye document logo ya TFF Tanzania Football Federation.
Hiyo document sasa watapiga picha alafu wataendelea kureprint.
Kwa hiyo
Usiseme.
Wewe inatakiwa iwe ya kwako.
okay.
Ndio maana mimi ndo ninamaanisha ninavyokuuliza.
Ndio. Na mimi nathibitisha hiyo ndio logo ya TFF.
Na t-shirt zako zinafanana hivi hivi.
Lakini hizo t-shirt wenyewe wamegushi sasa, sio logo.
Ah. Jibu swali basi.
Design tutaitoa kesho, itakuwa hadharani. Itakuwepo kesho hadharani.
Sasa kwa maana hiyo kama unashindwa kujibu swali langu, mimi mwenye dhamana ya kusema hii ni feki au sio feki, hapa nitasema hii sio feki. Ndio maana nakuuliza.
Ni feki kwa sababu Mheshimiwa Waziri, hii logo ya TFF Tanzania Football Federation ni Sunderland pekee ndio amepewa idhini ya kutumia logo hii na si mtu mwingine yoyote.
Ehe.
Sisi tuna jezi aina tatu, blue, gold na nyeupe, lakini title design hiyo hiyo
Kwa hiyo yeye kaleta zipi? Zote blue, nyeupe na gold.
ya, lakini ukiangalia mchanganyiko wa color hizi ni jezi kwanza aina ya kitambaa ambacho chepesi ambacho hata ukivuta hii stitching zake hizi, my stitching zake hizi ni stitching ambazo yani mtoto akichezea akivuta tu inaondoka, lakini sio hivyo, hizi ukifua na maji hizi huwa siku zote zinatoa, yani haziwezi kukaa muda mrefu kwa sababu jezi zetu sisi almost hata 3 years zinaweza zikakaa.
Inaondoka.
Lakini sambamba na hilo pia kwamba hata ukiangalia hizi pattern, umeona hizi pattern hizi sisi hizi kama zinakuwa code number zetu, ukiangalia hizi pattern zilivyo tayari zina kama utofauti, yani haziko clear. Lakini pia jezi zetu pia zina airspace ya kuingia na kutoka. Lakini isitoshe tu hawa, unajua Mheshimiwa Waziri ni wajanja sana. Kwa mfano jezi ikileta hapa, Mtanzania ambaye alikuwa yuko Mbeya huko kijijini akiona jezi tumetangaza klabu ya Azam FC, zinazofika hizi hawezi kutambua kama hii ni fake au original. Kwa hiyo zikienda kule, lakini pia bei wanauziwa ni bei ambayo sisi tunaweza kuuza jezi 25,000. Mtu amefyatua jezi huko kwa bei rahisi, lakini anamuuzia bei ile ile. Sasa changamoto inatokea nini? Mwisho wa vilabu tukishafika msimu, tukiangalia revenue zetu tunakuta revenue zinakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Tunakuwa na mzigo umebaki mwingi. Sasa hii pia ni moja ya sababu pia kupatikana kina Prince Mpumelelo Dube, umeona. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ni zina spidi kwa wingi sana na quality inakuwa ndogo, haiendani na thamani watu wa hela wanaoilipa.
Okay.
Yeah.
Wewe umenisaidia, sio Sunderland. Maana Sunderland anasema ni hii hii. Sasa kama ni hii hii umeuza wewe
Yeah, kwa sababu hata humu ukiangalia humu sisi huwa tuna nani zetu hapa, code number zetu ambazo za Azam Sports ambazo hapa hamna.
Yeye kashindwa kuipata, yes.
Alafu pia ukiangalia hii, umeona hii imeandikwa Tepsi. Sisi jezi zetu zikija hatuziandiki kwanza majina mpaka tufanye usajili. Sasa hao unaweza kuta Tepsi, Tepsi kwa KFC sasa hivi, lakini hao tayari wamefyatua hayuko. Umeona? Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri bwana, hili kwa kweli ambao kama sisi tunasimamia idara, mwisho wa siku huwa lazima uulizwe umeleta nini. Sasa unaweza ukawajibishwa, lakini kumbe kuna watu wachache wanatuangamisha. Alafu pia Pato la serikali pia hizi zinauzwa kiholela zinasababisha pia mambo mengine yaweze kutokea pia.
Okay, umemaliza?
Hapa mheshimiwa, mimi nimemaliza.
Ushafika mwisho?
Hapa nimefika mwisho.
Wewe umejitahidi kulinda brand yako.
Ya kabisa, kwa sababu ndio nasimamia idara.
Amejaribu kufanana fanana na wewe, amegoma. In Sunderland yeye kauza kabisa. Sunderland yuko
Kabisa. So unaona hata hizi hapa. Kwa mfano hizi hapa, unaona hii?
Wewe unaibiwa 100%. Acha basi.
Umeona hii hapa? Umeona jezi hapa? Hii ni original club ya Azam FC.
Ya, huyu ndio original.
Original. Unaona? Sasa hawa lakini mheshimiwa hawa wame advance. Leo unaweza sisi tumeleta jezi. Wao sometimes wanaleta tracksuit, wanaleta short pants. Yaani wame advance, yani kabla hujatoa wao tayari washaleta product nyingi sana. Sasa hizi zinazotoa fake kwa sababu unakuta wewe huja plan kutoa kitu lakini unakuta
Maana malalamiko uliopokea na namna gani unashughulikiwa nao.
Asante sana. Tulipokea malalamiko haya kutoka kwa Bwana Sunderland. Yuko wapi bwana? Huyu anataka asimame karibu na mimi. Sogea. Maana wewe ndio umenichelewesha kufanya kazi yangu. Sawa, tulipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Sunderland kwamba mna wasiwasi na mzigo ambao ni bandia wa jezi ambazo yeye ni mmiliki, jezi za Simba na za timu ya taifa tangu tarehe 21, na timu yetu tulipopata tu taarifa tukafika eneo hili na tukachukua hatua stahiki za kuzuia mzigo usitoke wala mwingine usiingie, ili tushughulike na hili ambalo liko ndani. Na tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Bwana Sunderland yuko hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi naye kuhusu hizo za kwake, tukapata malalamiko ya pili kutoka kwa ndugu zetu wa Yanga kupitia GSM kwamba na yeye za kwake ziko hapa, analalamika kuna hizo t-shirt zimeingia lakini hajui zimetoka wapi. Kwa tulipopata malalamiko hayo kwa njia ya simu, timu yetu iliendelea kujiridhisha. Na bahati nzuri kwa kuwa serikali yetu ni moja, tukaanza kufanya kazi kwa umoja wetu. Na umoja wetu mnafahamu yupo Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kila bidhaa inayoingia ndani ya taifa letu inafanyiwa tathmini, tunapata kiwango cha kodi ambacho kinatakiwa kulipwa. Ikishalipwa sasa, ikiingia duniani, sisi tunaipokea kujiridhisha sasa, na hasa baada ya kuwa tumepata malalamiko ya hawa brand owners kwamba wanashaka na huu mzigo ulioko hapa. Sisi tumeendelea kuifanyia kazi, na tulipotaka kuchukua hatua, tulichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzuia kama nilivyosema, ili kusiwa na watu wanaoingia na kutoka bila kuwa wana kibali maalumu na eneo hili, ili mzigo huu usije ukafika kule sokoni na ukawaumiza au wafanyabiashara, kwa sababu sisi tuna dhamana ya kuwalinda wafanyabiashara, lakini kuwalinda walaji wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira ambayo ni ya haki. Hilo ni jukumu tulilonalo Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tukakaa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wao hawajamaliza kazi yao ya kuhakikisha mwenye mzigo huu analipa kodi yake stahiki anayotakiwa kuilipa, na wao wanaendelea, wameshajiridhisha na kiwango cha t-shirt kilichopo hapa, kiwango cha jezi kilichopo hapa, wao wanaendelea na mchakato wao huo. Kwa hiyo hadi hapa tunapoongea, mzigo huu bado uko chini ya miliki ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi yao na mwenye mzigo akajitokeza akalipa kodi yake, wao sasa watatukabidhi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia tume yetu ya ushindani, kwa sababu sisi ndio tumepokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Na sasa mmesikia wote, nilipofika hapa kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani kwamba na wao wana malalamiko Wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni feki au sio feki, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali. Hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa hiyo na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, ya amesema inafanana, sio 100%. Sasa mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri mamlaka ya mapato wamalizane. Kama mwenye mzigo atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia. Tunaendelea nalo ili tuhakikishe tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wetu, lakini na walaji. Mmeona hizi za Azam tulizoonyeshwa hapa. Kwanza hazifiki kile kiwango ambacho kinatakiwa, haifanani kwa 100% na ile jezi ya Azam ambayo tunaijua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Na kule kwa mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu limetokea hili lililotokea, yawezekana mwenye mzigo pia akapotea, mnafahamu hilo. Akishapotea, mamlaka ya mapato wana muda wao maalum wa kufanyia kazi. Wakishamaliza kufanyia kazi, mamlaka ya mapato amejitokeza hajajitokeza, watatukabidhi sisi sasa kupitia tume ya ushindani, ili sisi tuendelee naye pamoja na wenye brandi zao. Hapa tunao watu wa Simba, Taifa Stars, Yanga pamoja na Azam. Na wao hawa tunashughulika nao, maana wao ndio watatusaidia tunapoendelea sasa na kazi yetu kujiridhisha. Wakisema ni za kwao wanazitambua, sisi tutawaachia waendelee nazo. Wakiendelea kuthibitisha sio za kwao, sasa sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kuwa mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwalea na kuwalinda wafanyabiashara ndani ya taifa letu, wawekezaji ndani ya taifa letu, tunawalinda kwa wivu mkubwa ili tukuze sekta yetu ya biashara. Sisi tunawahakikishia tutachukua hatua madhubuti. Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia, tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje? Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Hii tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka. Sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu. Na hii naomba nitoe siku 7, mkurugenzi huko hapa, siku 7 za kuhitimisha jambo hili, kwa sababu sisi hatufanyi kama mamlaka ya mapato wanafanya sampling. Sisi hatufanyi sampling. Sisi tunataka tujiridhishe moja moja ili tujue idadi halisi ya t-shirt zote na jezi zote ambazo ziko hapa, ili tushughulike nazo na tuhitimishe huu upuuzi unaofanywa na watu wasiotutakia mema wa Tanzania. Anawaumiza wenye brandi zao, anawaumiza wa Tanzania. Mmeona kwa pamoja hizi zilizoko hapa ndani, hata kile kiwango tu hakifiki. Na kwa hili pia naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa.
Hizi jezi zote zilizopo hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa ili mtambue kwamba serikali tangu siku ya kwanza tulipopata tu taarifa tulikuwepo eneo hili, na nawaomba sana ndugu zetu wa Simba, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu wa Azam, tuaminini serikali. Tuko kazini, tunahakikisha tunawalinda kwa sababu tumeamua tukue nanyi, mchangie kwenye uchumi wa taifa letu. Kuweni na amani na tuaminini, mzigo uko mikono salama, hakuna kitakachochezewa. Tutajua tisheti ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajua jezi ya kwanza mpaka ya mwisho iliyopo eneo hili, ili tuzifanyie kazi kwa 100% na hakuna atakayedhulumiwa kwenye jambo hili. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri,
Hiyo ipo na tunafanya, lakini kwa sheria hii ya ushindani inampa nafasi yule brand owner yeye kulalamika kwamba hii hapo, naomba utofautishe vitu viwili. Kuna kitu cha viwango alafu kuna bandia, kwa sababu inaweza ikawa ni bandia lakini imekidhi kiwango, kwa hiyo nayo tunashughulika nayo, lakini inaweza ikawa haijakidhi kiwango na ni bandia, hiyo nayo tunashughulika nayo. Kwa hii ndio maana sheria inampa mamlaka pia mwenye mali yake kutoa taarifa kwamba hapa kuna jambo ninalihisi haliko sawa sawa. Kwa sisi tumedhibiti kabisa kwa 100%. Na ndio maana mimi nawapongeza hawa wenye brandi zao, walipoona jambo hili haliko sawa wametoka kuja kutuambia kwamba jamani, liko hili ili lishughulikiwe kisheria. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, ndivyo sheria yetu inavyotuelekeza.
Mheshimiwa Waziri.
Hili ni swala la kiuchunguzi ndugu yangu, na unaposema uchunguzi una vigezo vyake. Kwa hiyo naomba hilo utuachie tuendelee kushughulika nao moja baada ya mwingine. Siku ya mwisho tutakapokuwa tunazichoma wote, si nimesema tutaenda kuchoma wote? Mtamjua ni nani, kwa sababu na yeye anatakiwa awepo aone. Kwa hiyo mtamuona ni nani mwenye huu mzigo. Kwa hiyo msio na shaka.
Mheshimiwa, nikukumbusha wakati uko ndani unaongea na mwanasheria wa Yanga ukisema kwamba utatoa mwongozo namna ya kufuatilia haya masuala yanapojitokeza.
Wewe mwanafunzi mzuri sana. Hongera sana. Uko vizuri, uko vizuri.
Asante. Asante sana.
Yeah. Ni kweli nilisema lile neno pale kwa sababu kumekuwa na changamoto, hata mzigo huu tu kumekuwa na changamoto kubwa kutoka kwa wafanyabiashara wetu hawa ambao wenye mali halisi. Anapopata tabu hiyo ya kibiashara, mtu wa kwanza kumkimbilia wala sio polisi, mtu wa kwanza kumkimbilia ni Tume ya Ushindani. Anamwambia nina mashaka na mzigo ule ni wa bandia, mimi siujui. Kwa sababu ukishakimbilia kule polisi, sasa sisi tutamwachia polisi aendelee, lakini ukishakuja kwetu sisi ndio wenye mamlaka wa kusema ni bandia au sio bandia. Polisi hana mamlaka ya kusema ni bandia au sio bandia. Sisi ukishakuja kwetu Tume ya Ushindani, tutawaita polisi ili sasa tuje pamoja. Kama kuna jambo la kijinai tutalitambua wote tukiwa hapa. Kwa ndio maana mnaona hapa kuna vurugu pia hata kwenye hili jambo. Sio kuna TAKUKURU, kuna polisi, kuna nani, eh? Lakini lingekuja moja kwa moja Tume ya Ushindani ingekuwa rahisi sana tu, na yawezekana tungeshamaliza hii kesi. Lakini sasa tayari vyombo vyote viko hapa vinaliangalia jambo hili. Ndio maana nikasema tuwe na subira. Na ndugu yangu mmoja, hata umenikumbusha vizuri. Ndugu yangu mmoja alikuwa anasema mimi niko hapa, mimi mlinzi wa Yanga. Hapa hamna mlinzi wa Yanga. Hapa kuna mizigo ya Azam, kuna mizigo ya Simba, kuna mizigo ya Yanga, kuna mizigo ya Taifa Stars, hata jezi za Manchester United ziko hapa. Hapo mtakuwa mmeshajua waziri ni nani. Si ndio? Hata mzigo wa Manchester United uko hapa. Kwa ile ya Manchester United, mwenye Manchester United hajalalamika kwamba yeye anashaka na nini na huu mzigo wake hapa. Ndio maana mimi nimeenda mbali sasa, tunataka tujiridhishe hata standard ikoje, viwango vikoje. Umenielewa? Kupitia TBS.
Kwa kama haifiki viwango vile, pia hata ambazo hazijalalamikiwa, mimi sitoruhusu ziende sokoni. Itabidi zote tukazichome moto kwa sababu zote hazifiki thamani halisi ya fedha ambayo Watanzania wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo ndo ambayo elimu nilitaka kuwapa hao ndugu zangu wote wenye brandi zote, zisiwe hizi za michezo tu. Wote yani wenye bidhaa zenu zote hapa ndani ya taifa letu. Ukiwa na shaka na bidhaa yako kuna mtu anagushi, usiende polisi kwanza. Njoo Tume ya Ushindani ili sisi tuje pamoja na polisi na tukuhakikishie unapata haki yako ya jasho lako ya uwekezaji wako, uwe wa kiuzalishaji au wa kibiashara ndani ya taifa letu. Sisi tuko tayari kuwalinda ndugu zangu.
Mheshimiwa Waziri, mimi nina swali. Nimeuliza serikali ina mkakati wote wa kuvisaidia vilabu katika masuala kama haya?
Tuna mkakati wa kuwalinda wafanyabiashara wote vikiwemo vilabu. Ndio maana tunasema tunasimamia sheria yetu ya ushindani ili tuwe na ushindani wa haki sokoni, the fair ground kwa wote. Hakuna mtu atakayebebwa. Tutamlinda yule mwekezaji aliyekuja kuwekeza hapa nchini, azalishie bidhaa yake hapa nchini, iwe ni klabu au iwe ni bidhaa nyingine yoyote ile. Tutamlinda mfanyabiashara yule ambaye amesajili jina lake, hii nembo ni ya kwangu. Na hiyo pia ni muhimu sana Watanzania wakafahamu, sababu ili pia uweze kusema hii si bandia au ni bandia, ni lazima uwe umesajili lile jina lako au nembo yako, na tunakwenda kuisajili pale BRELA. Kwa hiyo usije tu ukasema na yenyewe hii ni ya kwangu. Kama hujasajili rafiki yangu, utatonga maji bure hivi hivi kwenye ndoo. Ukitonga maji kwenye ndoo, si unajua unaoga wewe mwenyewe kabla hujaamua. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuanza kutoa elimu kwa wazalishaji wetu, kwa wafanyabiashara wetu, kwa pamoja waelewe jinsi gani ya kusema hiki ni cha kwangu na ninakilindaje. Lakini tunapomaliza kutoa elimu sasa, na wao wajue hatua zipi waanze kuzichukua. Ndio maana mtakumbuka nilisema tangu mwanzo, sheria inampa mamlaka mwenye brandi mwenyewe, mwenye alama yake ya bidhaa mwenyewe kusema jamani, pale nina shaka. Na sisi ofisi zetu ziko wazi masaa 24 siku zote 7 za wiki. Simu ya waziri wenu iko wazi masaa 24 siku 7 za wiki, kwamba pale Mheshimiwa Waziri tuna shida. Mkishafanya hivyo, mimi nitashughulika na wengine sasa ambao tunatakiwa kufanya nao kazi. Tumeelewana ndugu yangu? Asante sana.